Imejam ile mbaya.
Asante sana. Kiberenge.
Kidogo. Jamaa, wacha niwaambie kitu moja. Kitu imenileta hapa leo hii, tuliingia ground, si ndio? Tukapigwa maridhe, tukapigwa maridhe, tukapigwa maridhe, tukalia, tukajua debe ndio suluhisho. Kwa hivyo majamaa, Sifuna, Babu, Orengo, we have the brains and we have the wisdom and nothing should stop you.
Wewe ni wise. Kiberenge.
Linda Mwananchi. Linda Mwananchi, ODM. ODM. Mimi naitwa Kiberenge. Kiberenge kutoka Bunge la Mwananchi na nasimama kiti ya ubunge ya Kibra. Na wacha niwaambie, hapa ndio kuna harufu ya Raila. Hapa ndio kuna harufu ya Raila. Kule Jamhuri ni harufu ya Ruto. Hapa ndio kuna harufu ya Raila. Na hapa watu kama sisi tunaweza pewa maiki hapa.
Asante Kiberenge.
Kule Jamhuri wakubwa ndio wanaongea. Asanteni sana.
Asante Noela, alafu Sankara tunamalizia.
Vijana oye! Sisi ndio wale tunapiga kasongo huko mtandao, eh? Tunasema unalinda kadi, unapiga kura na unafanya nini? Unalinda kura. Asanteni sana.
Asante sana Sankara. Haya.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka kukumbusha vijana na Wakenya wote, sisi tulifuata baba kwa sababu alikuwa mtu jasiri, alikuwa anatetea wananchi. Kwa hivyo hii team ndio inatetea wananchi na hapa ndio tuko.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Sankara. Wacha tuwaseme ya mwisho. Haya, sasa nataka
Mimi yangu ni moja, sisi tuko na presidential candidate yetu, na kwa media house, kabla mu arrange ile mnaita presidential debate, nataka
asante.
debate ya bishop Ruto atume bishop wake watuonyeshe kwa Biblia wapi inasema tufuate viongozi ambao ni wauaji, wezi.
Asante. Huyu ndio wa mwisho.
Na mimi hapo ndio nitakuwa bishop wa Linda Mwananchi ili niwaeleze Biblia inasema nini.
Asante, asante. Asante. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Opanga kutoka Siaya, kuja tu dakika moja Opanga. Na Mheshimiwa Nguru, hawa ni waheshimiwa kutoka Siaya, wanaweza ongea tu jambo moja alafu tumalizie. Onguru ako wapi? Haya, maliza mama.
Mimi kwa majina naitwa Judith Wabali Milimo. Namshukuru Mungu kwa Sifuna kusimama na hii chama. Hiyo ndio naomba, najua hii ndio siri ya Raila Amolo Odinga. Mimi ndiyo Judith Milimo, nilikuwa siri ya Raila, coordinator Kenya mzima. Hata bodyguard wake wananijua vizuri. Baringo mimi ndio nilikuwa ninaenda siri ya Baringo.
Asante mama.
Baringo mimi ndio niliweka ofisi ya chama Baringo. Mimi najulikana kwa hii chama nikijua Sifuna ndiyo siri ya baba. Sifuna ndiyo siri ya baba. Na asitishwe na mtu yoyote.
Asante. Asante mami. Opanga mheshimiwa kutoka Siaya. Huyo ndio wa mwisho.
Haya, vijana oye! Vijana oye! ODM! ODM! Sisi tunachunga baba kupitia Linda Wananchi. Wale najua ni watu wa Tumbocrat, na hapa tubanduki, tuko ngangari na tunachunga chama. Asanteni sana.
Asante sana Jose wa mwisho. Jose wa mwisho. Mheshimiwa Nguru ako wapi?
Harambee! Harambee!
Kwa majina ni Joseph Kagai. Mimi ndio nachungia babu pale Embakasi East kwa sababu baada ya baba ni babu, baada ya babu ni Kagai pale Embakasi East. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa tumemaliza, kama sijakuita kwa unyenyekevu nisamehe. Mheshimiwa Oti kutoka Dandora, Embakasi no.
ODM. ODM. Mimi nataka niambie hao viongozi wako hapa. Naona my governor from Siaya, Mheshimiwa Babu, hakuna uoga hapa. Tumeamua tunatoka, si ndio? Sisi tutachunga Nairobi, ule mtu anafikiria sisi ni waoga, ajaribu. Asanteni sana.
Wewe lazima upewe ticket. Sasa nachukua hii nafasi na nikimaliza wale polisi tukishamaliza wakuje wapige tear gas hapa, tukishaenda. Felix na kutambua, Godfrey Okero na kutambua, wacha nikaribishe Sifuna tena malize mkutano. Asante.
Kama wewe ni wa baba na umeketi na kuona wewe ni wa baba kweli, DJ Mwali baba, jeshi ya baba, sisi wa baba. Asante sana, asante sana. Nataka tukamilishe programu hii yetu ya leo. Niwashukuru sana kwa ujasiri wenu, kwa kusema kwamba hamtaogopa polisi, kwa kusema kwamba hamtaogopa tear gas wala risasi. Kile kitu ambacho nataka tufanye hapa sasa hivi, namjua mheshimiwa, tunakutambua, asante sana, umekuja kama tunamaliza. Sasa nataka niseme mambo matatu. Leo ni Friday, hatuweki watu hapa sana, tunataka kupiga sherehe. Watu wa sherehe wanaona. Mheshimiwa Orengo, hapa Nairobi ikifika masaa kama hii, tunaingia sehemu za sherehe. Leo ni Friday bwana. Leo ni Friday. Sasa nataka niseme mambo mawili peke yake tufunge huu mkutano. Jambo la kwanza, nimewasikia vile mnasema, na mjue Sifuna sio muoga, Sifuna sio muoga. Kazi yoyote ambayo mtanituma kufanya kwa ajili ya taifa la Kenya, hiyo kazi ndio Sifuna atafanya. Nataka niwaambie, nafasi zote za uongozi Kenya hii zinapeanwa na nyinyi wananchi. Leo nikinyang'anywa nafasi yoyote, mimi naamini kama ile miaka ambayo wanaimba ililiwa na nzige, mtanirudishia yote 2027. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kukaa mahali akifikiria ati Sifuna anakufa kwa sababu ya kukua katika nafasi yoyote ya uongozi. Nafasi zote za uongozi, iwe ndani ya chama cha ODM ama ndani ya taifa la Kenya, zinapeanwa na wananchi wa Kenya. Sifuna was not born to be the SG of ODM forever. Mnanielewa? Tunapatana vizuri? Nimesema na nataka nirudie, sio lazima Sifuna awe katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndani ya chama kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi, lakini ukitaka kureplace Sifuna kama katibu mkuu wa chama, wewe fuata katiba ya chama, itisha NDC ile Karoli amesema, ambayo kila mtu anaenda kwa debe, walete candidate wao, alafu wakutane na mimi, si ndio? Tunataka hii watu wa Linda Mwananchi, tutakuwa na lineup yetu kuanzia kwa party leader. Tuna party leader ama hatuna? Mnamjua hamumjui? Tunataka nafasi ya mwenyekiti wa chama cha ODM. Pia watu wa Linda Mwananchi, tuko na candidate wetu wa chairperson wa chama cha ODM. Tupatane na hawa wakora ambao wamechukua pesa ya William Ruto kuuza chama cha Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuone ni nani atashinda. Hii ukora ambayo wanafanya Ngong ya kupeana nafasi kupitia mlango wa nyuma, hakuna mwanachama wa ODM ambaye anatambua ile vitu imefanyika kule Ngong. Mimi Sifuna nataka niwaambie hapa Ufungamano leo. It has been the honor of my life, the honor of my life to be the SG of probably the greatest politician this country will ever see, Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa nataka mniangalie vizuri. Mnaniona? Mnaniona vizuri? Yaani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity. Mimi. Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Leo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima, I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me. I will say this without fear or favor. Jambo la mwisho, mkiamua leo, unajua niliwaambia nyinyi, wanasema kwamba mnatuchocha, wanasema mnatuchocha, wanasema hamna kura, wanasema hamjajiandikisha, wanasema nyinyi ni moto ya gazeti. Moto iwake isiwake, tutakuwa pamoja Mombasa, tutakuwa pamoja Mombasa. Nataka niseme leo, iwapo mtakuwa nyuma yetu jinsi ambavyo mmetuambia leo, mimi Sifuna hakuna siku nitawageuka, hakuna siku nitatoroka. Kazi ambayo iko mbele yetu tunaijua, tuko tayari kwa ajili ya kukomboa taifa letu la Kenya. Hakuna mtu muoga hapa katika hii timu ya Linda Mwananchi. Nataka sote tuseme kwa sauti moja, wasikie, 2027 tunapeleka mtu nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hakuna kitu yoyote ambaye tuko nayo in common na Mheshimiwa William Ruto. Sisi wana ODM ambao tunaamini baba, tunamwambia Ruto, wewe maliza uende nyumbani. 2027 tunachagua serikali ambayo inaamini maadili ya kisheria ya kikatiba ambayo iko pale.